Karibu ndugu mtazamaji wa Milionea TV, ninakufundisha jinsi ya kuweka matangazo kwenye blogu. Nitatumia matangazo ya Millionaire Ads yanayokulipa kwa namba ya watu wanaosoma blog yako. Basi ukiwa pale www.millionairebloggers.com, unaingia kwenye jukwaa hili hapa, limeandikwa jukwaa la ajira ya blogu. Unabonyeza hapa, unasubiri load. Jukwaa la ajira ya blog hii hapa, kama mnavyoona, haya ni matangazo ya Millionaire Ads, ndivyo yatakavyokuwa yanaonekana kwenye blog yako. Haya ni matangazo, utakunalipwa kwa namba ya watu wanaosoma blog yako. Hapa hizi ni thread tu za watu wanaandika. Kwa hiyo ukishaingia hapa ajira ya blog, utaona hapa kuna ofa ya kutangaza blog biashara kwa shilingi 10,000 kwa mwezi mzima. Shuka chini hapo utaona tajirika kwa kuweka matangazo yetu kwenye blog yako. Sasa blog ni ajira tosha, bonyeza hapa. Kisha bonyeza hapa, haya ni matangazo na kwenye blog yako yatakuwa yanaonekana hivi, yatakuwa yanaonekana kwa mtindo huu. Haya ni matangazo ya Millionaire Ads. Basi unashuka hapa chini, unasoma haya maelekezo yote, soma vizuri kabisa. Kisha sasa kodi za matangazo ni hizi. Tangazo la ulala horizontal ad, weka juu ya blog yako, juu kabisa ya blog. Kwa mfano hii unaweka hapa juu kabisa, au hapa kama nilivyoweka hapa. Hapa napo ni pazuri tu, tangazo lionekane kabla mtu haja scroll kushuka chini, tangazo hili linaonekana hapa juu. Kwa hiyo kodi ni hizi hapa. Kwa hiyo una copy, unaanzia hapa, unafanya hivi, una copy, unaenda mpaka hapa, uone mwisho inaishia na spani. Copy, kisha copy, unaenda kwenye blog yako sasa. Blog yako ni hii, kwa mfano hii ni blog ya ajira, hii tufanye ndio blog yako. Hapa ndipo pa kuandikia post, unaandikia hapa habari zako. Sasa badala ya kuandika hapa, unashuka huku chini, huku unaangalia hapa kwenye layout, unabonyeza layout. Ukishabonyeza layout utaletwa hapa. Matangazo tunaweka kwenye HTML JavaScript. Sasa utaipataje hii HTML JavaScript? Hii utaipata baada ya kufanya ya ku add gadget. Angalia sehemu ya namna hii iliandikwa add a gadget, bonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa utaletewa namna hii. Kama unataka ku apply kwa AdSense una apply hapa. Sasa achana na hivi vitu vingine vyote, hesabu 1 2 3 4, njoo hii ya 4, HTML JavaScript, bonyeza plus kwenye hii hapa HTML, utaletewa hiki kibox hapa. Utaandika kwa mfano jina la tangazo. Tangazo letu sisi ni la milionea. Haya ni matangazo ya Millionaire Ads. Unaweza ukaandika au ukaacha, sio lazima uandike hii title, unaweza ukaacha. Matangazo, zile kodi tulizo copy sasa tunaweka hapa. Ukishaweka hivi kodi zako, kodi lazima ishie na span, inaanza na script inaishia na span. Kwa hiyo lazima ukopi kama ilivyo na kupaste hapa, alafu na save. Unaona ina save, imesha save. Kwa hiyo matangazo yetu ni haya Mili Ads. Sasa kwa sababu pale tuliambiwa tuweke juu ya blog, lakini hapa naona umeweka upande wa kulia. Nimeweka huu mfano kwa sababu hapa hamna add gadget, kwa sababu hamna add gadget. Lakini kama kuna add gadget hapo, basi ile tangazo la juu hili hapa. Tuliambiwa kwamba tangazo la ulalo horizontal ad weka juu ya blog. Kama weka juu ya blog, ina maana ndio hili tangazo tulilocopy hili. Hili tangazo linatakiwa likae hapa, linatakiwa likae hapa, likae hapa juu.
Kabisa hapa. Kuna neno itakuwa add gadget, utaweka. Kama hamna add gadget, unabonyeza edit hapa unaweka. Haya, tangazo moja unaambiwa uweke kulia kwa blog yako kwenye sidebar. Sidebar top ndio hizi hapa. Kwa hiyo sasa hapa tunaenda kwenye yale matangazo kwenye Millionaire Ads. www.millionairebloggers.com ndio unachukua matangazo kwenye jukwaa la ajira kama nilivyokuambia. Tangazo la pili, tangazo la wima vertical ad, weka kulia mwa blog yako au kushoto sidebars. Sidebars ndio hizi sidebars, matangazo yanayokaa kulia hapa, unaweka juu kabisa hapa. Kama sio hii namba moja, basi weka namba mbili, la sivyo huwezi kukubaliwa na Millionaire Ads, huwezi kulipwa. Ukitaka kulipwa, tangazo la kulia lazima likae hapa juu, namba moja au na namba mbili. Basi tuende tukakopi, tunakopi hizi kodi sasa za tangazo la pili la kuweka upande wa kulia. Unaenda makopi makopi mpaka kwenye spani hapa, na copy, unaenda kwenye blog yako. Hii ndio blog yangu sasa. Kwa kuwa niisha add gadget, naweka tu humu ili tangazo la kulia naweka hapa. Ina maana hizi zinafuta zile kodi za kwanza, inaweka hizi kodi mpya. Tuna replace na save. Tangazo la kulia tayari. Tangazo lingine unaambiwa uweke chini ya blog. Chini ya blog unaweza ukaweka hapa baada ya post. Hizi ndio posti zote zinakaa hapa. Chini ya blog unaweza ukaweka hapa maeneo haya hapa. Kama sio hapa, kama hamna nafasi unaweza ukaweka hapa chini, popote pale, mradi tu tangazo liwe la ulalo. Usiweke huku chini, usiweke hapa au hapa, kwa sababu hili ni tangazo la ulalo. Tangazo la ulalo lazima uweke kwenye HTML, JavaScript za ulalo. Twende tukakopi tangazo la tatu ili hapa, tangazo la chini la ulalo ili na unaweka chini ya posti za blog yako. Copy vile vile, kisha copy, unaenda kwenye blog yako, edit hapa na paste hapa. Unaweza ukaandika title au kaacha na save. Kama hii haipo, basi una add gadget. Ukisha add una drag namna hii, alafu unaitupia. Ukishaitupia hapo itakaa maeneo yake, itakaa maeneo. Basi ndugu mtazamaji wa Milionea TV, umefundishwa jinsi ya kuweka matangazo kwenye blog yako, hata kama ni matangazo ya AdSense, matangazo ya kampuni lolote lile, matangazo yako binafsi, yote unaweka kwenye layout. Post unaandika posti, layout ndio sehemu ya kuwekea matangazo. Theme ni sehemu ya kubadili muonekano wa blog, na hapa usipende kucheza sana kama umetengenezewa blog na Millionaire Ads. Ukicheza na theme utabadili ile theme uliyowekewa na Millionaire Ads. Template uliyowekewa na Millionaire Ads itapotea, utaweka template yako mbaya ambayo haiendani na matangazo ya Millionaire Ads. Setting ni sehemu ya kuseti jina la blog yako na vitu vingine. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Milionea TV, umejifunza jinsi ya kuweka matangazo kwenye blog yako. Labda tuanze upya kukumbushana, lakini hakuna haja ya kukumbushana kwa sababu kama hujaelewa basi unaianza upya hii video, unaiplay upya ili uweze kuielewa vizuri. Basi tuangalie blog yetu kama matangazo yameshakaa sawa. Tunaingia hapa view blog, tunasubiri na load, tunaangalia kama matangazo yamekaa sawa. Matangazo yamekaa sawa kama mnavyoona. Hili ni tangazo tayari linakuwa na nembo hii hapa, Millionaire Ads. Hili ni tangazo la juu. Kuna matukio ya habari mpya unapitwa kila siku. Weka app ya habari mitandaoni toka Play Store, bonyeza hapa. Ukibonyeza hapo unapeleka Play Store. Kwa hiyo huyu anatangaza app yake hapa. Kwa hiyo hii tangazo linakuwa linazunguka kwenye blog za watu. Tangazo lingine litakuwa hapa.
Alafu tangazo lingine litakuwa hapa chini. Unaweza ukareload, unaweza ukaiload blog upya uone kama matangazo yataendelea. Unaona, baada ya kurodi limejitokeza tangazo la kulia hili hapa, limekaa vizuri kabisa. Tajirika kwa kuweka matangazo yetu kwenye blog yako. Bonyeza hapa, chukua matangazo. Tangazo la chini limekaa sawa. Kwa hiyo haya matangazo yanakuwa yanazunguka kwenye blog yako. Tangazo la juu limekataa, lakini uki reload inaweza likaja. Unaona, imekuja jingine hapa, lingine litakuja hapa, na lingine limekuja hili hapa. Haya ni matangazo ya Millionaire Ads. Ndugu mtazamaji wa Milionea TV, tukutane tena siku nyingine kwenye kipindi kingine kitakachokufundisha mambo mbalimbali kuhusiana na kutengeneza pesa kwa kutumia blogs. Karibu sana.